Taarifa zinatupeleka mpaka katika taifa la Afrika ya Kusini bwana. Huko kuna taarifa ambayo inasema kwamba watu ambao wanaaminika kuwa wao ni majambazi waliokuwa na silaha walivamia kanisa moja katika jiji la Johannesburg katika taifa hilo la Afrika Kusini na kuiba kutoka kwa waumini wakiwa na mtutu wa bunduki katika mwisho wa wiki iliyopita. Watu hao wenye silaha walisimamisha mahubiri kabla ya kuendelea kukusanya fedha na vitu vya thamani kutoka kwa watu ambao walikuwa ndani ya kanisa hilo la SDA lililopo Johannesburg. Tukio la mahubiri kusimamishwa na watu hao lilinaswa katika kamera moja ambayo ipo katika kanisa hilo. Viongozi wa kanisa hilo baadaye waliamua kutuma ujumbe kuwafariji waumini na kuwataka washiriki kuhudhuria ibada ya ushauri siku ya Jumapili, ikiwa ni siku moja tu mara baada ya kuwa wamekumbwa na mkasa huo. Hapa nanukuu taarifa ambayo imetolewa na kanisa hilo. Tunasali ili kanisa liungane katika nyakati kama hizi, tukisaidiana kimaadili na kivitendo, kanisa hilo limesema kupitia chapisho ambalo limetoa likijumuisha video ambayo inaonyesha tukio zima la wizi huo. Mkuu wa polisi katika eneo hilo huko Johannesburg, yeye akawa amelaani tukio hilo na kuviambia vyombo vya habari kuwa watafanya kila njia ili kuwakamata washukiwa hao. Una mtazamo gani kuhusiana na hawa wana ambao wao wameamua kwenda kanisani na kuiba huko? Wamepora halafu wamechikichia mitini.